Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Juni 17 ya mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Moja kwa moja utaweza kujihakikisha kwamba utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo na burudani. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa mezani kwangu. Leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Machinga, pasipo kusahau gazeti la Habari Leo pamoja na gazeti la Habari Leo, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Sport Extra, gazeti la Raia Mwema, gazeti la Mtanzania, pasipo kulisahau gazeti la Uhuru ukweli daima pamoja na gazeti la Majira. Moja kwa moja tuanze udukuzi huo leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele na kuweza kukolezwa kwa wino mkubwa kunako gazeti la Mwanaspoti siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa na mwana Shabani Juma pamoja na Litombo Yannick Bangala, na habari hii inasema Yanga yashtuka dili la Juma pamoja na Shabani Litombo Bangala kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni fundi sana, lakini pia ni star au beki ambaye anaweza kucheza kama beki wakati na kuweza kumwaga maji kwenye lango la mpinzani. Kunako ukurasa 3 kurasa 4 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Simba yang'oa winga Uganda, Simba Sport Club yang'oa winga Uganda. Katika kurasa 21 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Lomalisa kusepa ndani, Lomalisa kusepa na Kisinda katika kikosi cha Young Africa. Lomalisa kusepa na Kisinda ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na kikao cha Tibuka da wakoma, kikao cha Tibuka da wenyewe wakoma. Nabi aipa Yanga bilioni 4, huko Nabi aipa Yanga bilioni 4 ni katika kuweza kuhakikisha kwamba meza kocha mkuu ambaye ameweza kutimkia kutoka kikosi cha Kaizer Chiefs, wengi ndivyo ambavyo wanasema, huku naambiwa tayari kocha Profesa Nabi ameweza kuipa Yanga Dar es Salaam bilioni 4 katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwanaspoti. Gazeti hili ndilo ambalo limeweza kutaarifu taarifa hii. Gazeti la Mwanaspoti linaandika kambi ya Stars ya noga, kambi ya Taifa Stars yazidi kunoga, huku Simba Sport Club ya lamba dili la shilingi bilioni 4 katika ukurasa 21 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha ratiba mpya England leo ambao itaanza Agosti 11 mwaka 2023. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Machinga Sport, kuna habari picha hapa ikionyesha Try Again ambaye ni mwenyekiti wa kikosi cha wekundu Msimbazi Simba, lakini pia yupo Sunderland the only one ambaye ni mfanyabiashara na ameweza kudhamini udhamini wa jezi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inasema Sunderland.
Mdhamini mpya wa jezi za Simba Sport Club amwaga bilioni 2 kwa mwaka katika mkataba wa miaka 2 ambako Simba Sport Club itavuna kiasi cha shilingi bilioni 4 kwa miaka 2 kuweza kudhaminiwa na Sandaland the only one katika udhamini wa jezi, huku Fred Vunjabei akitupwa nje akiwa kama mdhamini wa zamani. Katika ukurasa 22, ukurasa 7 na ukurasa 13 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. KMC bado hapo sana ligi kuu Tanzania bara, waipiga Mbeya City goli 2-0. Katika ukurasa wa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Beki Simba avunja mkataba apanda ndege kurejea nyumbani kwao. Beki wa Simba avunja mkataba apanda ndege kuweza kurejea nyumbani kwao. Ni beki gani? Kamata gazeti la Machinga katika ukurasa 22 ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri Mwinjuma afunguka mashindano ya UMISETA Tabora. Waziri Mwinjuma afungua mashindano ya UMISETA Tabora. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanahabari. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa Fiston Kalala Mayele, lakini pia yupo rais wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, namzungumzia Engineer Hersi Said, na habari hii inasema bilioni 2.8 zampeleka Mayele Uarabuni. Rais wa Yanga Engineer Hersi afunguka. Bilioni 2.8 zampeleka Mayele Uarabuni. Rais wa Yanga Engineer Hersi afunguka. Katika kurasa 22 kurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Panga zito lapita kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Panga zito lapita kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari limeweza kumalizika. Sasa tuweze kuhamia kunako gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili kuna habari ambayo inasema Nabi aondoka kwa huzuni ndani ya kikosi cha Young Africa. Nabi aondoka kwa huzuni ndani ya kikosi cha Young Africa, wakaribia kumnasa Mosimane. Katika ukurasa 23 wa gazeti Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba yaingia mkataba wa shilingi bilioni 4 na Sandaland the only one kuweza kudhamini jezi katika msimu wa mwaka 2022 23 23 24, huku nyota wa Simba wabakiza saa 48. Nyota wa Simba wabakiza masaa 48 na KMC yabaki ligi kuu Tanzania bara. Katika ukurasa 24 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi, gazeti la Kitanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Mwananchi, kuna habari picha hapo ikimuonesha Mwigulu Nchemba akiwa na bajeti ya mwaka 2022/23, na habari hii inasema maeneo yaliyobebwa hatima bajeti mpya, maeneo yaliyobeba hatima bajeti mpya. Deni la taifa lazidi kupaa, huku Chongora taja mambo matatu kuhusu bajeti. Shilingi trilioni 26 kutumika katika kuwekeza kwenye elimu pamoja na ujenzi. Katika kurasa 21 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kilicho wang'oa vigogo wa Rita hiki hapa, kilicho wang'oa vigogo wa Rita hiki hapa katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kwa ndani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika Neema barabara ya miradi 7 kuunganisha mikoa 13. Neema barabara ya miradi 7 kuunganisha mikoa 13. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika Balozi Ali Karume ahojiwa kwa saa moja, afunguka makubwa ndani ya CCM. Katika ukurasa 22, ukurasa 9 na ukurasa 11 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi.
Na tukiachana na gazeti la Mwananchi sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Nipashe, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anamwapisha baadhi ya viongozi hapa, na habari hii inasema tozo mpya mafuta saruji wachumi waipa angalizo serikali. Tozo mpya saruji na mafuta wachumi waipa angalizo serikali, huku hofu ya upigaji ya tanda CAG ya uamuzi kufanya uchunguzi zaidi, siri uteuzi kina Lukuvi Ikulu. Lakini pia Rais Samia aweka wazi, ataja sababu za kuweza kutumbua vigogo wa RITA. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Ibenge atajwa kuweza kumrithi Nabi kunako kikosi cha Yanga Afrika katika ukurasa 24 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika utafiti wa baini tatizo la kijinsia katika vyombo vya habari. Utafiti wa baini tatizo la kijinsia katika vyombo vya habari, huku CCM yamwalika utatuzi kero tatu bajeti 2023/24. CCM yamulika uteuzi kero tatu katika bajeti ya mwaka 2023/24. Katika gazeti la Nipashe mwanga wa jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, sasa tuweze kuziangazia habari kuna kwa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Wamachinga siku hii ya leo sauti ya wanyonge. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Samia panga pangua haina kikomo. Rais Samia afunguka panga pangua haina kikomo. Asante asema drafti la kupanga serikali litaendelea mpaka pale itakaponyoka. Lakini pia afunguka na kuweza kuwakumbusha wateule kutekeleza majukumu yao kwa weledi, ndipo ambapo usalama wao utaweza kusalia. Katika ukurasa wa pili wa gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga sauti ya wanyonge linaandika mradi wa kihistoria kutekelezwa na TANROADS. Mradi wa kihistoria kutekelezwa na TANROADS ni mradi wa barabara ambao utakopita katika mikoa 13. Profesa Mbarawa akanusha upotoshaji wananchi kupitishwa kwa barabara za EPIC plus F, ashuhudia utiaji saini wa mradi mkuu mkubwa utakaogusa kanda za kaskazini pamoja na kusini. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbeto awataka wasomi kuweza kuwajulisha wananchi miradi ya kimaendeleo inayotekelezwa na serikali. Mbeto ataka wasomi kuweza kuwajulisha wananchi miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa na serikali. Katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chongolo awasanukia wa Tanzania mkataba wa DP World sio wa kwanza Tanzania. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Mwanahabari. Kuna habari picha hapa ikimuonesha waziri wa uchukuzi, lakini pia habari hii inasema mkataba wa DP World umeegemea faida kwa Watanzania. Mkataba wa DP World umeweza kuegemea faida kwa Watanzania. Wachumi na wananchi kwa ujumla waonyesha uelekezwa na kuweza kuelewa faida za uwekezaji. Lakini pia wanasheria wa wizara ya TPA wabainisha vifungu ambavyo vinaenda kuleta tija kwa Tanzania. Chongolo akumbusha wananchi kuwa makubaliano kama haya si ya kwanza katika nchi ya Tanzania. Katika ukurasa wa 12, ukurasa wa 9 na ukurasa wa 21 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Profesa Mbarawa, hakuna barabara za kulipia, awaonyenyoshea kidole wapotoshaji. Profesa Mbarawa afunguka, hakuna barabara za kulipia, aweza kuwanyoshea vidole wapotoshaji. Katika ukurasa wa 9 Wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika serikali ya ombwa kutunga sheria itakayowalinda vijana wanaojitolea. Serikali ya ombwa kutunga sheria inayowalinda vijana wanaojitolea, huku RC Mara aingilia kati wasafirishaji mahindi nje ya nje kinyume cha sheria. Rais Dr. Samia ataka wawekezaji kwenye manufaa ya sekta ya madini, huku aagiza wawekezaji kunufaisha wananchi waishio maeneo husika. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti Mwanahabari, gazeti bora, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la gwiji la habari Tanzania Mwanahabari. Kuna habari picha hapa ikionyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa akiwapisha baadhi ya viongozi katika Ikulu, na habari hii inasema Samia sijamaliza kupanga safu. Samia afunguka, sijamaliza kuweza kupanga safu, aweka wazi sababu za kuweza kutengua uteuzi wa Rita. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rekodi ujenzi barabara 7 za kilomita 2035 zitagharimu trilioni 3.8 imo Igawa Tunduma njia 4. Habari hii imeweza kuandika katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kunako gazeti hili la Habari Leo naandika Chongolo aonya watendaji wanaoharibu vyanzo vya maji. Chongolo aonya watendaji wanaoharibu vyanzo vya maji. LATRA yajivunia mfumo wa tiketi za kielektroniki, huku maofisa wa usalama 11 kortini nyaraka za serikali za bilioni 6.5. Katika ukurasa wa 21, ukurasa 8 na ukurasa 17 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wanasiasa wasomi wasifu bajeti bara pamoja na Zanzibar. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini gazeti la Habari Leo linaandika kwa heri Nabi, kocha aliyekuwa akihudumu ndani ya kikosi cha Young Africa. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kumalizia na gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Uhuru ukweli daima. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema panga pangua hadi safu itulie, panga pangua hadi safu itulie, ni kauli ya Dr. Rais Samia, asema atafanya hivyo hadi pale ambapo ataona safu inaridhisha na inaweza kutenda vyema katika serikali ya Tanzania. Amtaka mkurugenzi na safu yake kuweza kuhakikisha kwamba nchi inakuwa katika mikono salama kwa watendaji, lakini pia wafanyakazi wa serikali. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. CCM yakoshwa bajeti kuwajali wananchi. CCM yakoshwa na bajeti kuweza kuwajali wananchi, katika ukurasa wa 9 na ukurasa wa 5 wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ujenzi wa kihistoria barabara za mikoani, ujenzi wa kihistoria barabara za mikoani, katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wanawake wafunguka bajeti itakavyowakomboa. Wanawake wafunguka bajeti ambavyo itawakomboa, katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bajeti ya SMZ kuendelea kuinua uchumi wa bluu. Bajeti ya Zanzibar kuendelea kuinua uchumi wa bluu, katika ukurasa wa 15 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuvunja ukimya kuhusu hedhi kunavyookoa wasichana kielimu, katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi.
Nikukumbusha wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Moja kwa moja utaweza kujihakikishia kwamba utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo, siasa, lakini pia na burudani. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa mpaka kufikia hapa. Mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, lakini ni kuombe radhi kwa sauti ya leo kuwa chini sana kutokana na mazingira ambayo tumeweza kurekodi video hii ya kuweza kukuhabarisha habari za magazeti katika siku hii ya leo kutokuwa rafiki, hivyo tumeweza kuforce na mwisho wa siku tumeweza kupata sauti ya chini ili tuweze kukusogezea kile ambacho kimeweza kuandikwa kuna kurasa za magazeti siku hii leo. Jina langu naitwa Martin Sanga, Baba Paroko, sauti ya wanyonge, sauti ya mamlaka, na huu ndo mwisho wa udukuzi wa kurasa za magazeti. Endelea kuwa pamoja nasi katika channel hii kwa taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia siasa pamoja na burudani. Asante na kwaheri.